Mheshimiwa Rais amenituma kwanza nije niwapongeze. Tunajua hapa katikati tumekuwa na uchaguzi, mambo yalikuwa mengi, hatukupata muda wa kuwapongeza. Lakini pili, amenituma nije niwakabidhi zawadi. Na zawadi ambayo Mheshimiwa Rais ameamua kuitoa kwenu ni shilingi milioni 50. Yaani hiyo ni zawadi kwa sababu tu mmefuzu kwenda kucheza. Mkienda kucheza na WAFCON yenyewe, zawadi nyingine kubwa zaidi itakuja. Lakini nataka niwaambie ndugu zangu na dada zangu, wengine ni wanangu, zawadi ambayo Mheshimiwa Rais anaitoa ama fedha ambazo wadau wanachangia, TFF wanatoa kuwachangia nyinyi, hicho ni kitu kimoja, na hicho kisiwapumbaze. Ziko ama yako manufaa makubwa zaidi ya haya ambayo mnaweza kuyapata kama mtakuwa serious, mfukuzie ndoto zenu kweli kweli. Tumieni fursa ambazo serikali imeziweka, TFF wameziweka, tumieni vizuri. Na bahati nzuri tuna uongozi wa TFF chini ya Rais Wallace Karia na makamu wa rais wake, viongozi wake wa bodi ya ligi na wengine wazuri ambao wana mtazamo mkubwa wa kimataifa. Leo hii Tanzania inashiriki kwenye mikutano mikubwa inayohusu mpira ya bara la Afrika. Rais wetu ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya shirikisho la kandanda barani Afrika, CAF, inaitwa EXCOM. Sawa? Hiyo ni fursa kubwa. Engineer Hersi Said, rais wa Yanga, ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Sio mambo madogo, haya ni mambo makubwa ambayo nchi yetu tunapiga hatua. Na msione haya mambo yanakuja mkadhani yamejileta yenyewe. Hapana. Kuna kazi inafanyika na wanaofanya kazi ni pamoja na kiungo chetu muhimu cha TFF kwa upande wa vyama vya kimichezo, lakini baraza letu la michezo BMT. Madam Neema, mimi nakupongeza sana, najua uko chini yangu na kutuma kazi na kusimamia, lakini you are doing a good job. Ungekuwa hufanyi kazi nzuri leo tusingekaa hapa. Tumekaa hapa kwa sababu serikali na TFF tunafanya kazi pamoja na wote tunaona matokeo na tunazungumza pamoja. Na ningeomba sana ushirikiano huu usikome, uendelee leo na kila.